Wadau mbalimbali wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na wenzao kutoka China wamekutana kujadili mshikamano kati ya China na nchi za Kusini ikiwemo Tanzania kwa lengo la kuchochea uwepo wa umoja na urafiki kati ya nchi hizo mbili. Balozi wa China nchini Tanzania Chen Mingjian amepongeza juhudi za kukuza urafiki kati ya China, Tanzania na mataifa ya Kusini, akisisitiza kuwa urafiki huu ni wa kuigwa kwa kuwa umeleta maendeleo pande zote mbili.
China and Tanzania are good friends. President Mwalimu Nyerere has established deep friendship with the former leaders of China, such as Chairman Mao Zedong and Premier Zhou Enlai, which has been deeply rooted in the hearts of Chinese and Tanzanians. Successive Chinese and Tanzanian governments have given prominence to the development of friendly relations between the two countries.
Kwa upande mwingine, Joseph Butiku amesema kuwa mjadala huu unatoa fursa kwa wadau kutafakari na kujifunza mengi kutoka kwa Wachina ambao walitoka kwenye uchumi wa kilimo na kushika nafasi ya pili katika orodha ya nchi yenye uchumi mkubwa zaidi duniani.
China ambayo imejitahidi kuondoa au kupunguza kwa kiwango kikubwa umaskini wa watu wao karibu wote. China ambayo imepanga watu wake katika mkao ambao unawawezesha kufanya kazi kwa kutumia ardhi ambayo ni kubwa, lakini kwa idadi ya Wachina 1.4 billion ni ardhi ndogo, na wameweza kutoka kwenye uchumi wa baisikeli, uchumi wa kilimo cha kawaida tu kuja katika uchumi wa leo. Siku hizi wanatengeneza viwanda, tunaona magari yao makubwa na madogo, tunaona pikipiki zao, tunaona bajaji zao na mambo mengine. Lakini vile vile tumeanza kuona ukubwa wa Uchina toka baisikeli mpaka leo. China iliyokuwa chini kabisa, leo China wanasema ni ya pili. Kwa hiyo semina inatupa nafasi vile vile kujifunza kutokana kwa wenzetu, wamefanya nini, wamefika kiwango hiki.
Naye mwasisi na mkurugenzi wa taasisi iliyosimamia mjadala huu anasema kuwa semina hii inalenga kukuza ushirikiano kati ya Tanzania na China katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja ya elimu.
Today in the seminar, we are focused on the China and Tanzania industrialization and agriculture and teacher cooperation, and we are how to train our two sides new leadership. So Chinese embassy, Miss Chen Mingjian will come here and give a lecture, and also some the scholar, professor come here. We are face-to-face the discussion for the how we can to push our two-sided cooperation.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.